Kweli sio benki ambazo zilikuwa zinatoa riba umiza au kausha damu, ilikuwa ni taasisi niseme microfinance ndogo ndogo huko chini ambazo walikuwa wanatoa hizo ambazo sio rasmi, na ukweli kabisa taasisi hizo ni zile ambazo hazina leseni kutoka BOT. Zile ambazo zina leseni kutoka BOT zinafuata taratibu, zinafuata sheria na kanuni, na tunatoa wito kwa taasisi zote za fedha zikiwa ndogo zikiwa kubwa wahakikishe kwamba wanafuata taratibu, sheria na kanuni katika mwenendo mzima wa uendeshaji wa benki zao kutoa huduma za mikopo au huduma za fedha za aina yoyote. Kwa kweli benki inapotoka hatua ndogo, yani dirisha dogo na kuingia katika dirisha kubwa, si faida tu ya benki yenyewe, lakini ni mafanikio ya nchi na serikali kwa jumla, kwa sababu tunajivunia serikali kwamba wazawa wazalendo ndio wamiliki wa benki hiyo, na benki ile inaonekana ndani ya kipindi cha miaka 10 tu imekuwa kutoka asilimia, yaani kutoka katika hatua ndogo ya ujasiriamali hadi kufika katika hatua kubwa ile ya MIMS. Kwa hiyo tunawapongeza sana, na kwa kiukweli serikali imeandaa mazingira mazuri sana kwa ajili ya kuwezesha taasisi zote za fedha, na ukiangalia kwa jumla serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taasisi zote za kifedha ziko katika kiwango kizuri sana na wanatengeneza faida kubwa sana.
Tumeona kwamba benki imefanya vizuri, profit wise wamekuwa wakitengeneza faida, isipokuwa tu tulichowakumbusha ni kwamba yale mafanikio yanayofanyika yanayotokea benki katika benki wayatangaze ili wanahisa wajue, ili Watanzania wajue na ili bei ya hisa sokoni iweze kuongezeka na kukua, kwa sababu bei ya hisa sokoni inaathiriwa kwa njia moja au nyingine kwa taarifa zinazokuwepo kwa public. Taarifa zikiwa nzuri, basi na bei za hisa zinaongezeka. Taarifa zikiwa mbaya au pakiwa hakuna taarifa kabisa, basi bei inaweza ikabaki ikawa stagnant.
Mikakati mikubwa haswa ni kuhakikisha kwamba tunazidi kwenda mbele. Kwenda mbele kwa maana ya kuimarisha na kuongeza uwekezaji wetu. Tunafahamu wote kwamba benki ili iweze kuwa fanisi ni lazima iwe na uwezo wa kufikisha huduma zake mbali zaidi kwa wateja wengi na watumiaji wengi wa benki. Kwa hiyo mkakati wetu wa kwanza ni upanuzi wa utoaji huduma zetu kwa maana ya kufungua matawi mengine, lakini pia kwa kuwekeza kwenye miundombinu mbadala ambayo itatuwezesha kufikia wateja wetu kwa urahisi na kwa mbio zaidi. Lakini sambamba na hilo, malengo makubwa zaidi ni kutengeneza faida ambayo itatuwezesha kurudisha kwenye uwekezaji, lakini kulipa gawio kwa wawekezaji. Tunafahamu wote kwamba hii ni benki ya umma na umiliki wake umetawanyika kwa Watanzania wengi, mmoja mmoja na taasisi. Kwa hiyo wote hawa waliowekeza wanategemea kupata chochote kutoka kwenye uwekezaji wao, na hii na safari mpya hii ni kuhakikisha kwamba sasa tunaweza kurudisha kwa wawekezaji, lakini wakati huo huo kuendelea kuwekeza kupanua huduma za benki yetu.